Fanya hivyo. Fanya hivyo, brother.
Nimepatia bro pale nyuma. Nimepatia bro wako huko nyuma bro. Sina kitu saa hii.
Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, eneo la Kikuyu limegeuka kuwa uwanja wa ghasia. Serikali ya Kenya sasa inakabiliwa na shinikizo kubwa la kueleza ukweli kamili kuhusu yaliyotokea.
Harambee! Harambee! Msiogope tear gas. Wewe zima hiyo tear gas. Wewe zima, weka maji. Hiyo tear gas weka maji.
Hali iliyosababisha majeruhi, uharibifu mkubwa wa mali na taharuki miongoni mwa wakazi.
Watu wote naomba.
Wanasema barani Afrika, chakula katika mazishi ya jirani huwa kitamu sana hadi pale msiba unapohamia nyumbani kwako.
Kimani Ichung'wah alisema Riggy G hatafika Kikuyu. Riggy G amefika, hajafika? Riggy G amefika, hajafika? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kiongozi wa Mlima Kenya ni gani? Nani kiongozi wa Mlima Kenya? Nikiwa hapa Kikuyu, niko nyumbani, siko nyumbani? Wewe Ichung'wah, wewe hapana wetu. Tabia zako, tabia zako Kimani Ichung'wah, hatuamini wewe ni Mkikuyu, hatuamini wewe ni Mkikuyu. Umeshikana na William Ruto kuhangaisha jamii ya Wakikuyu. Ni makosa kubwa sana Ichung'wah. Hawa watu ya Kikuyu walikuchagua mara tatu, kutuma polisi na risasi na tear gas kupiga wale watu ambao walikuchagua. Harambee!
Baadhi ya wakazi walionekana wakiwa na hofu kubwa, wakitafuta njia za kujinasua, huku hali ikiwa bado haijatulia. Katika hali ya utata, lawama zimeelekezwa kwa mbunge wa Kikuyu, Kimani Ichung'wah, ambapo baadhi ya viongozi wanadai alihusika kupanga matukio hayo kwa siku kadhaa kabla ya kutokea, madai ambayo hayajathibitishwa rasmi. Wakati huo huo, video moja iliyoenea mitandaoni inaonyesha wanaume waliovalia rangi za kisiasa wakichoma bidhaa zao wenyewe, wakidai kuwa walilipwa kusababisha vurugu katika mji wa Kikuyu.
200. 200 hatuwezi fanya kazi.
Unajua tunafanya mambo. Si ati nini?
Hii hatuwezi.
Si ati nini? Si kubahatisha. Tuna breathe. Wewe breathe. Hapa hakuna kazi.
Hatuwezi fanya juu ya 200 sisi.
Alai.
200.
Sisi ni two term.
Noma,
Two term siku zote.
Breathe hiyo.
Sisi ni wa two term siku zote.
Two term.
Two term.
Two term.
Gachagua nani?
Two term na four term.
Kamau Boro.
Four term.
Two term.
Kamau Boro two term.
Ichung'wah.
Ichung'wah four term. DCP.
Urezo. Two term.
Na hii iko
Our president two term. President wetu two term.
Two term siku zote.
MP Ichung'wah four term.
Kamau Boro, Two term.
Kamau Boro two term.
Siku zote mzee.
Nani hawa?
Ai.
Ai.
Kazi ya 200.
Hatuwezi enda kazi ya 200.
Mitandao inayohusishwa na serikali ilisambaza video hiyo kwa wingi, ikiitumia kama ushahidi kwamba Rigathi Gachagua si mwathirika, bali ndiye aliyepanga vurugu hizo. Hata hivyo, Wakenya wengi wamehoji, ikiwa kweli watu hao walilipwa kusababisha ghasia, kwa nini hawajakamatwa mara moja ili kusaidia uchunguzi? Video nyingine zilianza kuibuka zikionyesha hali halisi kabla ya mkutano kufanyika.
Chama yenu ni gani?
Asubuhi ya tarehe 11 Aprili, siku ambayo Rigathi Gachagua alikuwa amepanga kuhudhuria mkutano Kikuyu, makundi ya watu walikuwa tayari wameweka vizuizi barabarani kwenye njia kuu zinazoelekea mjini.
Polisi kuua watu ya nyumbani, unatuma polisi Watu wenu. Wewe Ichung'wah.
Baadaye, mkutano wa kisiasa ulipoanza kwa amani, ulivunjwa ghafla baada ya polisi kurusha mabomu ya machozi na kusababisha umati kukimbia kwa hofu. Katika tukio lingine lililonaswa kwenye video, gari la Seneta Enoch Wambua linaonekana likifuatiliwa na gari la polisi lililokuwa na maafisa waliovalia kiraia. Katika video hiyo, afisa mmoja wa polisi anaonekana kurusha bomu la machozi lililovunja kioo cha nyuma cha gari hilo na kuingia ndani. Sekunde chache baadaye, kamera inazimika huku sauti za breki na gari likipoteza mwelekeo zikisikika. Katika sehemu nyingine ya matukio hayo, maafisa wa polisi walinaswa wakizunguka mitaa ya makazi wakifyatua risasi ovyo, huku wakazi waliokuwa wamejifungia ndani wakionekana kuishi kwa hofu kubwa. Licha ya ushahidi wa video unaonyesha majeruhi, uharibifu wa mali na matumizi ya nguvu, bado hakuna maelezo kamili yaliyotolewa na polisi. Waziri wa Usalama wa Ndani, Kipchumba Murkomen, amelaumu upinzani kwa kuhusika na kupanga na kutumia makundi ya vijana kusababisha ghasia. Amesema serikali itaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika wote bila upendeleo. Kwa upande wake, Rigathi Gachagua amekanusha vikali madai hayo, akisema ni njama za kisiasa za kumchafua. Amesisitiza kuwa hata vitisho, mabomu ya machozi na mashambulizi hayatazuia harakati zake za kisiasa, akidai kuwa Rais William Ruto atahudumu muhula mmoja tu. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi na ya kina kutoka kwa polisi kuhusu chanzo halisi cha ghasia hizo. Wakenya wengi sasa wanasubiri majibu ya wazi, hatua za kisheria na uwajibikaji kutoka kwa viongozi husika.